Hapa nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kutuona wilaya yetu ya Itilima na kutuletea fedha kiasi cha bilioni 2.5 ambazo nadhani na nyinyi ni mashahidi zinaendelea kufanya kazi katika maeneo yetu. Naomba niwasilishe changamoto ambazo tumezipata katika utekelezaji wa bajeti kwa kipindi hichi kilichopita. Kwanza kabisa kulikuwa na ucheleweshaji wa fedha za ruzuku ambazo tulikuwa tunazipata nje ya bajeti. Fedha hizi zilikuwa zinaletwa kwa sababu hazikuwa kwenye bajeti, kuna nyingine zilitumia muda mrefu sana kuanza kutumika kwa ajili ya kutafuta vifungu na kuweza kutumika, hivyo kupelekea baadhi ya miradi kuendelea kusuasua na kutokukamilika kwa wakati. Lakini changamoto nyingine ambayo tumeipata, halmashauri yetu imekuwa ikitegemea sana shughuli za kilimo. Kwa msimu uliopita kulikuwa na changamoto ya bei katika soko la pamba ambayo ilipelekea kuyumba kwa mapato yetu. Lakini vile vile athari nyingine zilitokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na maeneo mengine mazao yetu hayakuwa vizuri, hali iliyopelekea kushindwa kukusanya mapato vizuri. Lakini changamoto nyingine, hii ni changamoto ya kitaifa ambayo ilitokea na ya kimataifa niseme, uwepo wa ugonjwa wa Uviko 19, ambao kutokana na ugonjwa hili mambo mengi yalikuwa ya kimaendeleo yalishindikana, na vile vile baadhi ya bidhaa zilipanda bei. Kwa hiyo hata kwenye utekelezaji wetu wa vitu utakuta vitu tumetekeleza kwa jasho kubwa sana baada ya gharama ya vitu kuwa juu. Sasa naomba niwasilishe mpango, mapendekezo ya makisio ya mapato na matumizi ya halmashauri kwa kipindi ambacho tunaanza mwaka 2022 na mwaka 2023. Halmashauri inakusudia kukusanya na kutumia kiasi cha bilioni 32.7. Kati ya hizo milioni 18 ni kwa ajili ya mishahara, bilioni 1.5 kwa ajili ya matumizi mengineyo na bilioni 1.4 kwa ajili ya mapato ya ndani. Na kwenye ruzuku ya miradi ya maendeleo tunakusudia kukusanya na kutumia bilioni 11.8 kama jedwali pale linavyoonekana. Katika makisio ya bajeti ya mapato ya ndani kwa mwaka 2022/2023 tunatarajia kuongeza bajeti kutoka bilioni 1.3 ya mwaka 2021/22 hadi kufikia bilioni 1.4, sawa na ongezeko la asilimia 7.2. Ongezeko hili linatokana na uboreshaji wa ukusanyaji wa mapato na vyanzo vya mapato hususan katika zao la alizeti ambalo tunaenda kulilima na wilaya yetu imechaguliwa kama wilaya ya pilot area. Kwa hiyo kupitia zao hili la alizeti tunategemea tunaweza tukanyanyua mapato yetu, ndio maana tumeongeza kiasi fulani cha fedha pale kwa ajili ya bajeti yetu.
Niseme tu kwamba wilaya yetu kimapato bado iko chini sana. Tuko chini mno kiasi kwamba mambo mengine tunashindwa kuyafanya. Nilikuwa naomba hatuwezi tukatafuta namna ya kuweza kupata hata mapato ya ndani jamani. Kama zipo mbinu ambazo zimeweza kufanyika kwa miaka yote huko nyuma, hata za usimamizi wa ukusanyaji wa mazao yanavyotoka, kwa kweli tunaumia. Na kubwa zaidi hata sisi wenyewe tunakaa humu kwenye hichi kikao, lakini stahiki zetu hazitoshelezi kwa sababu ya uwezo tulio nao mdogo. Sasa hatuwezi tukatafuta namna nzuri zaidi tukapata ya usimamizi wa mazao tunayoyapata, lakini bei yake vituo vingi hata tunaposafiri wote huwa tunasafiri, unakuta wenzetu wameweka stendi mahali fulani, lakini sisi bado kwa kweli tumeona hapa angalau umejitahidi kuweka Lagangabilili. Barabara kuu ile ya Shinyanga ina magari mengi na ina watu wengi. Sisi tunaonaje hata tukiomba ile hashi ya pale Mama Palala, tukaweka kituo pale cha stendi, tukatoa ile stendi iliyoko barabarani pale, ile hashi ikatusaidia, kwa sababu huku nyuma upande wa mashariki kuna ile hashi ya miti ya asili ikaendelezwa ile, hii ikatusaidia pia tukapata stendi pale, naweza kabisa tukapata mapato. Yaani tutaendelea lini sisi kulia na halmashauri yetu? Asante.
Kwanza kwa mjumbe kwa kuona hilo, na niendelee kutoa wito kwamba idara yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, inafanya kazi ya kuhifadhi maliasili ikiwemo misitu, na kwa maana hiyo ni vizuri tukawa tunawaza kuitunza zaidi kuliko kuivuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya yako Ina ule msitu mkubwa wa Mapalala na ule mwingine mdogo. Na hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maana hiyo hiyo ya umuhimu wa mapato katika wilaya na tukizingatia kwamba msitu ule ni mali ya kijiji, tayari tulishaongea na ile kijiji kwa maana hiyo, ili wananchi waweze kuridhia eneo lile liweze kutumika kama stendi. Kwa hiyo wale wananchi kwa kupitia vikao vyao waliridhia. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni ofisi ya mpango miji kwenda kuona ukubwa wa eneo ambalo litahitajika kwa ajili ya stendi ili zile taratibu ziweze kwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tutatoa sehemu kiasi kwa ajili ya matumizi ya stendi na wala sio kuvuna msitu wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Nikupongeze mwenyekiti pamoja na katibu na wakuu wa idara zote. Kwa asilimia kubwa madukuduku ambayo tulijadili kwenye kikao cha mwaka jana tunaona mmeyafanyia kazi. Kulikuwa kuna shida kwenye swala la likizo, kwenye likizo pale hata mimi nimelipwa, ingawaje ni kadogo lakini nimelipwa. Lingine ni wafanyakazi hodari. Tulisimama hapa kuongea kuhusu wafanyakazi hodari. Bahati nzuri sasa tuliona wale watu ambao tulikuwa tunategemea na ni kweli ndio wamekuwa wafanyakazi bora. Mwanzoni kulikuwa kuna upendeleo. Tunafahamiana sisi kwenye maeneo yetu ya kazi. Sasa unapomuona mtu mzembe anachukuliwa na ni mzembe kweli kweli, halafu yule ambaye anachapa kazi achukuliwe. Kisa ni zile fedha kwa zimetengwa 500,000, basi akichukua fulani huenda akanipa kidogo. Tumeona hilo lote imejitahidi halipo, na tunategemea hii maruhusu inayokuja pia. Kwa hiyo nipende kuwapongeza. Dhumuni letu kubwa sisi ni kuisaidia hii halmashauri na pia kujisaidia sisi wenyewe na kuisaidia nchi. Sasa tunapofanya hivi sidhani kama tunaisaidia. Utakuta kuna mahala inakuwa kama tunafanya hila fulani ili kuweza labda kudidimiza. Kwa hiyo nikupongeze Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze wakuu wa idara, hizo changamoto zisijirudie, tuendelee na huu utaratibu, wapatikane watu bora, stahiki zetu tuendelee kupata kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni shukrani pamoja na hayo machache niliyosema. Asante.
Kuhusiana na utaratibu wa upandaji wa madaraja kwa watumishi, mkuu wa idara ya utumishi Bwana Michael Tolage alitoa ufafanuzi.
Kwanza tuna jumla ya watumishi 450 ambao wanategemea kupanda. Watumishi hao watapanda kuanzia tuliowawekea bajeti kuanzia 2017, 18 na 19. Vigezo ambavyo vimetumika ni kwa watumishi watakaotimiza muda wa miaka 5 kwa ajira ya kwanza itakapofika 2023. Na kwa watumishi wanaopanda mara ya pili, yaani kama mtu alipanda cheo mara ya kwanza, anapopanda mara ya pili atakapofikisha miaka 4 itakapofika 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchanganuo ni kama ufuatavyo. Idara ya elimu msingi ni watumishi 328, idara ya elimu sekondari ni watumishi 48, idara ya afya ni watumishi 47 na idara nyingine ni watumishi 33. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Wajumbe katika baraza hilo la wafanyakazi waliridhia kwa moyo mmoja rasimu ya bajeti ya halmashauri yenye makadirio ya shilingi bilioni 32.7, ruzuku ya mishahara ikiwa ni bilioni 18.01 na ruzuku ya matumizi mengineyo ikiwa ni bilioni 1.5, mapato ya ndani yakiwa ni bilioni 1.4 na ruzuku ya miradi ya maendeleo ikiwa ni bilioni 11.76.